Yes, e bwana, msikilize baba yetu Clemence Mwandambo hapo anavyoendelea kutema cheche kwa wasanii. Ameamua sasa hivi kuwavuruga wasanii wale ambao ni vioo vya jamii lakini hawazingatii jamii yenyewe. Sasa Mwandambo aka baba yetu Clemence Mwandambo, nachoka mimi. Ameamua kupambana na hawa wasanii ambao hawataki kusikiza vilio vya mashabiki zao. Kuna video hapa akiwa anaongelea hawa wasanii. Bwana, huyu baba sasa hivi yeye ndo ameiteka Instagram. Yaani ukiingia Instagram tu lazima uweze kupatana na heka heka zake. Anajulikana kama vile Clemence Mwandambo. Alikuwa amepokonywa simu na polisi, lakini sasa hivi amerudi rasmi, anaendelea kukiwasha hapa mtandao wa Instagram. Bwana anazungumza kuhusiana na hawa wasanii hawa ambao hawataki kusikiliza maoni ya jamii ama maoni ya mashabiki zao. Ndio hii video usikose kuitazama.
A few moments later.
Yaani hawa wasanii wa sanaa Tanzania ambao wanajitokeza kwenye mitandao kujibu kwa niaba ya serikali wanatakiwa kupigwa marufuku, kwa sababu wao hawajui wanachokifanya. Wanajenga fitina kati ya serikali na raia. Yaani wao wanajibu kama watoto pendwa, yaani kama watoto pendwa, yani wanaodekezwa. Kwa hawa wasanii, kwa mfano unasema Steve Nyerere, unasema Mafufu, unasema sijui nani, hawa wanaojibu kwa niaba ya serikali hawa, hata serikali haijui, wanajenga gap kati ya serikali na wananchi, maana wao wanaonekana kama ndio watoto pendwa wa serikali. Sasa hii ni mbaya sana. Baba yenu nachoka na haya mambo, Clemence Mwandambo, ninachoka mimi, nachoka na wasanii wa Tanzania. Kwa helini, nimemaliza.
Maisha haiwezekani tena, maisha hayako tena. Yes, yes, people are suffering. Yes.